Yes, hello my True K fraternity once again. Thank you so much for tuning in. We have so many things to complain about, to blame each other, to say this and that and those, but the most important thing I've come to realize kwa hii dunia ni kushukuru. Telling God, you know, it happened, but you know what, God, thank you. That is very important to me. I've come to learn and understand it. Previously, ama the video before, you saw the condition of my brother, the way he is, and unfortunately tumepata daktari ambaye ametushughulikia vizuri, naweza nikasema hivyo. He offered himself tuende na yeye to the nearest hospital, to the next hospital ambayo tuko saa hizi. Na pia wamemfanyia vipimo zao, nafikiri amepelekwa theater, sijui kama amepelekwa ama ndo anapelekwa. So amekuja kutupatia ile habari na kila kitu yenye amefanya. Nasikia amefanya CT scan, pressure nini, wamepima hizo vitu zote, ametuambia wanapima. So he is here, I'm still here with Mr. Officer, and I could wish Mr. Officer to have one to say 1 2 3 ili tupatie daktari nafasi, na tumefanikiwa, tumepata daktari ambaye ameturuhusu tuweze kurekodi, sababu si rahisi.
Yes, True K family, we thank God tumefika hosi. We thank God that Kibe amepata some medical attention. We are here with our good friend doctor who is about to tell us the procedures zenye amefanya, what is required and what is required and what we should do. And at least we know the way forward venye tutasaidia Kibe who was kidnapped by those akina OT and his crew. So yeah, that's where we are. We are hopefully by the end of this, at least tutajua what the findings za daktari and what he would suggest us to do so that we ensure that Kibe does not lose his life or anything that can happen to him yenye itafanya asioperate the way he's supposed to operate on a normal basis. So yeah, thank you so much, Pastor J. Thank you, Daktari. And if you can just get through it, Daktari, what maybe unaweza tuambia your findings or anything that at least wewe kwa uchunguzi wako yenye ulifanya ukaona ukapata, at least unaweza tuambia.
Yeah, hapa huyu Kibe tumejaribu kufanya thorough observation na tumepata kuna mishipa imekatika na amekuwa na hiyo internal bleeding.
Okay.
Kwa hivyo kusema hiyo urinary bladder ni kama imekatika.
Mshipa gani, mshipa gani umepasuka?
So ile kitu ninajaribu kusema ni tujaribu tung'ang'ane, tuone vile anaweza kusaidika, maana tusipofanya hivyo na already tayari ashakuwa na hiyo internal bleeding, basi tunaweza kumpoteza huyu.
So meaning urinary bladder hiyo inamaanisha hapitishi mkojo kabisa kabisa.
So inamaanisha hiyo mkojo haipiti, sasa ina leak.
Ina leak ndani ya mwili yake.
So
Okay.
imebidi hata sasa hivi venye tunaongea tumemfanyia catheterization.
Okay.
Sasa anakojoa kupitia hiyo mrija, hiyo catheter.
Catheter.
Na venye tunaongea hapa inabidi tujaribu tuone vile inawezekana, kwa sababu already ashafanyiwa hiyo CT scan. Pressure yake ya mwili ilikuwa imeanza ku stabilize as for now, but unaona hiyo internal bleeding na hiyo mkojo venye ilikuwa nani, nafikiri hiyo ndio imemfanya mpaka amekuwa na shock.
Amekuwa na shock.
Amekuwa na hiyo shock mpaka kuongea sasa hivi bado hajaanza kuongea. So ile kitu mtafanya ni tujaribu tung'ang'ane, tuone vile atasaidika kwa uharaka zaidi.
Okay.
Na ndugu yangu ulikuwa umeniambia wewe ni askari, ningetaka kujua zaidi what happened kwa huyu mjamaa ndio ikue hivi venye iko, kwa sababu
Yes. So doctor, I'm a police officer and this is a case that I've been following sana.
yes. Yeah.
Nimekuwa posted, I know siko, mimi nimekuwa posted Mandera, but this was a special case.
Ndio. Yeah.
Kibe alikuwa kidnapped. Kibe alikuwa kidnapped and The people that kidnapped him hawakuwa na haja na yeye, walikuwa na haja na viungo zake. It is a crime syndicate. These are people that deal in human organ transplant, wana human body trafficking. They sell, wanauza kidney, wanauza some body parts. Okay, so hii ni kesi ambayo ilinichukua, it was more of also a spiritual calling, kwa sababu nilikuwa naona there was nobody who was willing to handle such a case other than me. So that's why nikaichukua hii kesi, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, we managed to locate him, na kufika we found him unconscious. Venye umesema, hakuwa responsive. But at least nikijaribu kuangalia pulse rate yake, I could see, I could feel like he was breathing, and so ndio tukaamua tumlete huku. Otherwise this is something that at least once Kibe amekuwa stabilized, I have the main suspect mwenye amekuwa akioperate, is the main suspect, niko na yeye, najua sura yake, najua everything. So that is something you need not to worry about. Najua such a case, you're supposed to report to the nearest police officer because you never know the kind of patient you're dealing with, si ndio?
Na kwa sababu umesema ni kesi umekuwa ukifuatilia,
Yeah.
kuna any P3 form labda mlijaza?
The P3, no. Tujakuwa tukifuatilia na P3 because it is ni kesi tumeifuatilia sana. Yeah, ni kesi inajulikana. Nikikueleza mengi kuhusu hiyo kesi, you will even be shocked. That's why the content of the case, I cannot release it to you right now.
Yes.
Which yenye tunataka tujue, this is something that is of urgent matter. It's a police case, and huyo mwenye mnatibu Kibe is actually the victim. He was kidnapped, and from your findings, hata wewe ukiona kuna mtu mwenye alikuwa anajaribu kumoperate,
Yes. Yeah, kuna venye alikuwa anajaribu kukata hizo, That's why ndo aka
si ndio? Na si ati alikuwa anaikata kiamacha, ni mtu alikuwa anajua chenye anafanya.
Ni mtu alikuwa anajua anatafuta nini, kama alikuwa anataka kutoa hizo viungo hapo, but
Anatafuta nini? Yeah.
Kidneys, eh?
sasa hizo kidneys, but sasa ni kama hawakufanikiwa.
Kidneys to be specific.
Lakini sasa kwa hiyo process ndio umeona sasa nimekuambia hiyo urinary bladder imekuwa interfered, so imekatika, mkojo inavuja na amekuwa na hiyo internal bleeding pia, ambapo kwamba sasa hii kusema ule ukweli ni lazima afanyiwe hiyo surgery ndio hizo mishipa zirekebishwe.
Yes. Okay. Okay. Okay.
Sisi sasa tuone venye, maanake isipofanywa hivyo huyu tutakuwa tumemhatarisha zaidi.
Okay.
Yes.
So hiyo surgery, the surgery that you're talking about, ita sort the key, the nini, the urinary bladder, mtazirudisha zishikane, asitumie catheter tena.
Zitarudishwa vizuri ndio asitumie tena hiyo catheter.
Okay.
Though ita take some time, but itarudishwa na itakuwa tu haina neno.
What about hizo mishipa zenye umesema zimekatwa, those are blood vessels?
Hizo pia kuna venye daktari atazishughulikia.
Okay.
Yeah, provided sasa tutakuwa tumemaliza hiyo nini hapa, hii itashughulikiwa. So sasa tusipofanya bidii zaidi basi
So ako, yeah. So you can confirm to me right now that with the procedure that you've taken, ako out of danger.
saa hizi kwa sababu hakuna kitu yenye saa hii imeanza, ndio maana nikawaita hapa tuone mjue hizo charges na tuone vile anaweza kushughulikiwa kwa haraka.
So daktari, let me ask you, venye mlikuwa mnafanya those procedures, is there anything suspicious zenye mlipata muliona kwa mwili yake, kitu yenye maybe something suspicious sana that maybe I can take note ndio inisaidie kwa hii investigation yangu?
Kwa sababu sasa kwa hiyo kukata ni kama ni watu walikuwa ni okay, ni watu unprofessional because ni kama walikuwa wanatumia kisu kisu kukata.
Kisu. Okay. Okay.
So sasa si unaona hiyo lazima kuna vitu hazikuenda sawa pale.
So ni magaidi in short.
Ni magaidi in short, si ndio? It's not like they hired maybe a doctor or something.
Hapana, hapana. Ingekuwa ni daktari kuna venye ingekuwa, lakini sasa huyu ni kama ni watu Walimvamia na
Ama sivyo kuwa daktari lakini hakuwa ameweza
hakuwa professional.
alikuwa anafanya na haraka haraka.
Exactly.
Yes. So inaweza kawa walihire daktari.
Yeah.
Unajua pia kuna daktari wa nini?
Yeah, very true. Very true.
Oi. Because according to this, almost fine kuangalia hizo nini. But unajua daktari ndo anamshughulikia. So doctor, sahii amepelekwa theater ama bado hajapelekwa ndo mnampeleka?
Saa hii anapelekwa. Sasa unajua kupelekwa theatre pia ni mpaka kukuwe na mpangilio.
Hebu tuelezee.
Mpangilio
Kuja umulike ya daktari vizuri kwa sababu ndo anaangalia.
inamaanisha mwanzo ni lazima kukuwe na deposit. Deposit at least ya kucover hizo, kuna some cost ambazo, maana kuna vitu lazima zitatumika pale na ni lazima zinunuliwe.
Yes.
So ni lazima tupeane hiyo deposit, then sasa after amemaliziwa hiyo surgery mna clear the other balance. Yeah.
Karibia karibia hivi ndugu yangu.
So yes, daktari.
Yes.
Before I know, me, I just want to lay out a disclaimer kwako, yeah, so that at least you understand from our point of view, because this is a pastor, and actually he has a little history na huu mgonjwa, unaona.
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
So mi nataka tu nikueleze a disclaimer before you lay out to us what is required for the deposit.
Yes.
Mi nataka nikujulishe that huu mgonjwa, first and foremost, is a total orphan.
Yeah.
Yeah? This is somebody that alitokea kujisaidia kwake, and mimi pia nimejisaidia kwangu venye naweza, nimejisaidia kwangu. So whatever you do, whatever you advise us, daktari, I want you to at least put that into consideration, that tunajitolea sisi wenyewe, tunamsaidia because he has nobody to help him, daktari.
Yes.
Okay? Like a family member, he has no family member or anybody, maybe friends or wase wa kwao wenye wanaweza amua kumsaidia in this particular situation, because hata daktari si unaona there is still nobody mwenye amekuja kumuona, ni sisi tu.
Yeah.
Yeah? Ni sisi tu.
Na ndio maana pia mimi si umeona nimejaribu at least nione vile mtasaidika.
Yes. Yes.
Kama nimetoka huko kote mpaka nimefika hapa ni ile pia kukuwa na ule ubinadamu.
Yeah. Thank you, daktari. Thank you so much and may God bless you.
Utu.
Yeah.
Tusaidiane sisi wote ndio tuhakikishe huyu mgonjwa yuko sawa.
Yeah. Yes. So, daktari, you can just now let us know.
Proceed.
Yeah.
Yes.
Sasa kama hiyo CT scan imetugharimu hiyo 20,000.
20,000.
Halafu kuna hiyo admission fee. Admission fee inakuanga ni 5000 per day, eh?
5,000 per day.
Na kulingana na our observation tunaona minimum anaweza kaa hiyo 2 weeks.
Yeah. 2 weeks.
2 weeks. Though inaweza tokea pia ikasonga.
Akaongeza.
So ni, let's just say 5,000 times 14 days.
That is 70, that is 70,000.
Minimum. Okay.
That is 70,000. Tutamanage kufanya kumaliza hiyo.
Ati daktari, kuna mahali sijaelewa vizuri.
Yes.
Umesema per day, hebu rudia hiyo statement vizuri. Juu sasa unajua ni mimi nashughulika. I'll have to get it clearly.
Tumesema hiyo CT scan tumesema ni 20K, admission tukasema ni 5000 per day.
20K. Hamwezi punguza tu kidogo tafadhali?
Hiyo sasa ujue nimeifanya hivyo kwa sababu ya kusaidiana. Nimeifanya hivyo kwa sababu ya kusaidiana, lakini by right admission sisi huwa tunalipisha 8,000.
Sure.
Huwa tunalipisha 8,000.
Is it fully admission ama depends na the way mgonjwa wako?
Hiyo ni per day. Kwa sababu no, kwa sababu admission inamaanisha hapo kuna nursing charges, kuna doctors ward rounds, hiyo ya kukuja kumzungukia, kumwangalia na nini. Unajua hapo kuna chakula.
Chakula iko hapo included.
Lazima pia akuwe anahudumiwa vizuri. Unaona? So kuna vitu mingi nikijaribu ku break down hata utasema hiyo 5,000 ni kidogo. Utasema ni kidogo.
Sawa. Okay.
Lakini sasa tunajaribu kusaidiana kwa sababu tumeona ni mgonjwa already ametufikia.
Okay. Okay.
Ni lazima tumsaidie. So kumsaidia
So umesema 5K inahitajika for 14 days. So hawezi toka hapa kama 14 days hajaisha.
14 days. Hawezi toka kabla 14 days. Ndio maana nikasema inaweza ongezeka.
Okay.
Inaweza ongezeka.
So, okay. Then endelea.
So tukasema tumesema hiyo admission ni 5K per day, that means hiyo 14 days itakuwa ni 70K. Alafu sasa treatment, hii treatment itatugharimu kama 150,000 hivi.
That is the surgery.
Hiyo sasa ni surgery. Itatugharimu kama 150,000 hapo.
So that means we need more than 220,000.
So yeah,
That is 150 plus 70 plus,
20.
that's already 240.
240.
So what is needed now ndo aanze?
So at least tukipata half ya hiyo, sisi tunaweza anza kuendelea, ndio sasa mtafute hiyo pesa ingine. Na hiyo pia itabidi muangane kwa sababu immediately after the surgery itakana bill ikuwe cleared ndio vitu zingine zifuate. So in case kama kutakuwa na any other bills pia mtakuwa informed hapo kwa accounts, ndio sasa tujue the way forward.
What are you going to do, bro? Haiwezi anziwa kama hiyo deposit haiko.
Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
Naweza hata kupea kifunguo ya gari ukae nayo hapa tukitafuta, because
Mbona msinitafutie hii nusu halafu procedure iendelee? Kwa sababu ni vile nimewambia huyu mgonjwa the more anakaa, the more mnamhatarisha maisha yake.
oh my God. How is his situation, his condition right now? Is he going to be okay, doctor?
Atakuwa sawa, lakini sasa condition yake kwa saa hizi venye tunaongea haiko vizuri. Nyinyi wenyewe mmejionea wakati mmemleta. Condition yake haiko vizuri. So ni lazima tuweke vichwa chini tuone vile tunaweza msaidia huyu.
Dr. Mi nilikuwa nasema
Ndio.
that amount imetushtua, to be sincere.
Yeah.
So if you guys maybe, do you guys have a policy ya hospitali yenye mnaweza wako inaweza tusaidia situation kama hii?
Policy yenye tuko nayo, labda kitu kidogo tu tunaweza kuwasaidia. Kama kuna mwenye anaweza kuwa anatumia insurance yoyote labda.
Nakwambia ule
Hana mtu yoyote.
hana mtu yoyote. He's the total orphan. Right now si unaona daktari ni sisi ndio tunamshughulikia. There's no family member mwenye ametokea, not even a friend, nobody. Yeah? And I'm pretty sure hata kama wanaweza jitokeza, I doubt kama maybe anybody from the family anaweza kuwa na insurance cover.
Hakuna hata family.
Kwa sababu angekuwa na cover at least ingemsaidia kwa admission, alafu sasa surgery mkang'ang'ana muone vile mtapata hiyo pesa ya surgery.
Yeah. Yeah.
Na anaweza tumia insurance yangu?
Kwa hiyo kulingana na sheria ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu, hawezi kutumia insurance
Mtu ambaye si family.
ya mtu ambaye sio family.
Doctor, are you a believer?
Yes. Kabisa.
Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mimi umesikia mimi ni pastor na mimi nikipata na mambo kama hiyo wanapea Mungu.
Ndio. Yeah.
Sijui kama utakuwa free tukiomba hapa, itakuwa sawa.
Itakuwa ni sawa.
Aleko. Please. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi.
Mwenyezi Mungu, unajua yale ambayo yanaendelea na sisi. Mwenyezi Mungu, ni asanti sana na shukrani sana zote tunakupa wewe Maulana, maana wewe ndio ambaye ulijua haya yatakuja kutendeka na unajua ni kwa nini yanatendeka Baba. Tukibishana nawe tutakuwa wapumbavu Mwenyezi Mungu, na hatuwezi shinda hii vita. Baba, tumepitia makuu na hapa tulipofika tunaona mafanikio na mwisho wa safari unaelekea Baba. Tunaongea na chuki na wivu ambayo ilikuwa na maadui zetu yote, Mwenyezi Mungu tumewaibisha. Hivi wa leo Bwana, tuko na kijana yetu, lakini condition yake unaiona Baba. Kafungue milango, katuonyeshe njia za kufanya kila ambacho kinahitajika. Mwenyezi Mungu katupee nguvu, power to do it Father. We believe in your powers Lord our God. Please be our guide, be our protector Mwenyezi Mungu. Wewe ndio ambaye unajua kila ambacho kinaendelea Baba yangu. Tunaweka maisha ya Kibe mbele yako Bwana, tukimpigania pia maisha ya mama ya rafiki yangu hapa Bwana. Tunapigania wote waishi salama na mambo yarudi salama. Hivi hii ambayo tunatafuta tuweze kupata na tuweze kufanikiwa, na tukipata hatutaweza kusahau. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Pastor, sorry, doctor.
Yes.
Acha tujaribu basi tuone kama tutapiga piga masimu, tuone venye kutaenda, kwa sababu hii imekuwa mission ambayo hata huyo ofisa amejitolea sana.
Ndio.
Ukiona mtu anajitolea na si mtu wa kwao, mpaka anakosana na wakubwa wake kwa sababu hii mission ifanye kazi, heshima inafaa idumu mara mingi.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nashukuru na nakuombea sana pia wewe, ujaribu kuongea na wenzako hapa, waoneshe huyu ni yatima, tumsaidie tu, na si tuko na kitu ya kuwekelea, tuko na gari japokuwa haina nini, inaitwa nini, haina logbook, lakini ikiwa hapo kwa hospitali huwezi toka mpaka tufanye kila jitihada, ama tuende kwetu kuna kaeka kamoja hapo niende niuze nilete tumli tunini, kwa sababu lazima tu arudi sawa.
Ndio.
Ni kijana ambaye kesho ako na maisha yake na nobody knows, si ni kweli daktari?
Ni kweli.
Leo unaweza saidia yule mtu ambaye unajua kabisa hawezi kusaidia, lakini kesho through yeye ukapata msaada mkubwa, si ni kweli daktari?
Yeah.
Kwa hivyo mimi nakushukuru pia kwa kujitolea.
Mjaribu mng'ang'ane kabisa, ndio tuone vile tunaweza saidiana pia.
Yes.
Yes.
Yeah.
Yes. Doctor, mi ningependa kusema hivi.
Ndio.
What naenda kung'ang'ana kadri tuwezavyo.
Ndio.
Na najua Mungu ametuweka penye tumefika mpaka saa hii, ni Mungu ndiye ametuwezesha tufike hapa.
Ndio.
Na this is a true testimony that Mungu ako na sisi. So mi ningependa kuambia, as we work on what you've advised us, tafadhali daktari, if there is anything that right now inaweza fanya imstabilize aendelee ndio before tufike penye tunaweza fika penye umetu advise, please feel free to do it.
Yes.
Si ndio? Asikuwe neglected, aoperatiwe tu vizuri, si ndio?
Na pia ya, tutajaribu kadri ya uwezo wetu
Yeah. Yes.
tumweke kwa hali yenye inastahili, na nyinyi pia mjaribu kuharakisha kidogo, ndio tuone vile tunaweza msaidia.
Yeah. Yes. Yes.
Asante.
Asante.
Asante daktari.
Asante daktari. Eh?
Haya.
Ah, ah.
Tufanye hivi. Nakusaidia na hii. Tufanye hivi. Enda pale kwa kuja hapa. Jaribu kwenda pale kwa gari.
Huh?
Jaribu tuende pale kwa gari tuone kama tutapigia mtu yoyote.
Yeah.
Kuna mtu unaweza pigia wewe?
Let me just call my friends, my colleagues.
Tuone tu kama ataanza apelekwe theater, si ndio?
Tuende tutafute hii pesa ya theater and then tumalizie na hiyo ya scanning, but scanning washafanya.
Aanzishiwe.
Let's just look for hiyo nini, tutafute hiyo admission, hiyo 5K tutafute hata kama ni ya 10 au hata kama ni ya wiki ya kwanza, si ndio?
Ndio aingizwe.
Because that is the most important one. Tukisha guarantee wiki ya kwanza and then sasa tuone kama rafiki anaweza tusaidia aje, because surgery ya 150,000 hiyo ndio the most important one. You at least the guarantee ye kukuwa sawa, si ndio?
Asante bro.
Yeah, ndio.
Sawa.
Yeah.
Tuende. Daktari.